Bongo5 Media Group. Samani, kulikuwa kuna
Bila samahani, wajibu wetu twende.
Kulikuwa kuna taarifa za
Subiri kwanza. Ndio.
Kulikuwa kuna taarifa za ndege sijui ndogo kutua kwa dharura mitaa ya huko Gongo la Mboto, labda tulikuwa tunataka tuthibitishe hii.
Sio Gongo la Mboto, Kitunda, panaitwa Kitunda Mnadani.
Ah, okay.
Ndio, ni taarifa ninazo kama kamanda wa mkoa wa kipolisi Ilala, ninazo.
Okay, ni nini kimetokea labda kwa kuondoa
Sisi sio wataalamu. Wataalamu investigators watakwenda pale kesho, lakini imetua kama unavyosema, hakuna majeraha. Alikuwepo rubani na abiria mmoja. Sasa sisi mapolisi sisi we are not nani, hatuko sio wataalamu wa kusema nini kimetokea. Na sisi tumeweka lindo pale, tunalinda. Kesho investigators kutoka mambo ya huko kwenye mambo ya ndege ndege ndo watakwenda. Ila tukio ninalo, hali ni shwari, hakuna madhara kwa binadamu.
Okay, vipi hali ya usalama ya watu wakati hiyo ndege labda inatua kwa dharura maeneo hayo ilikuwaje?
Pale usalama ulikuwa vizuri kabisa kwa sababu ni on open space. Ya, na ndege ikutua kwa vurugu, imeshuka tu. Sasa bado nasema sisi bado sio wataalamu.
Okay.
Hakuna madhara kwa binadamu, narudia. Hakuna madhara kwa binadamu kwa maana yule rubani na yule abiria wake, ndege ilikuwa imetoka Mufindi. Lakini kuhusu nini tatizo, wataalamu watakwenda kesho. Sisi kama jeshi la polisi tume provide ulinzi pale.
Okay, asante sana mheshimiwa. Unaitwa mheshimiwa nani?
Bariki. Naitwa kamishna msaidizi wa polisi Janet Magomi, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala.
Asante kwa ushirikiano afande.
Na pamoja.